Karibu tena kwenye kipindi chetu au niseme episode nyingine ya Mambo Vipi. Mimi naitwa Tovuti Oswald, wengine mtakuwa mmeshaanza kulishika hilo jina. Na kabla ya kuanza kidogo, kwanza niseme jaribu ku like na kusubscribe, kuipa support channel. Na jaribu kama una mawazo yoyote katika kitu nitachoongelea, jaribu kucomment hapo chini, ni msaada mkubwa sana kwa hii channel. Kwa ukicomment, ukitoa mawazo yako inasaidia hata mimi kufikiria kwamba ni topic gani ambao watu wanatamani sana kuijadili, tukaijadili kwa upana, lakini pia ile tu ile unajua inakupa tu ile motisha kwamba watu wanashiriki kwenye endeavor yako bana. Umeona bana? Hii episode nyingine ya nani ya hii Mambo Vipi Podcast itakuwa inazungumzia urafiki. Unaona urafiki kwa sababu mimi kama wewe kama watu wengine tumepitia hatua mbalimbali za urafiki na watu ambao tumewaconsider ni marafiki. Unaona? Tumepitia aina tofauti tofauti za urafiki, unaona? Kuna urafiki ambao labda tulikuwa tunajua ni urafiki ule wa dhati, unakuta baadaye jinsi ulivyoenda hata mwenyewe unashindwa kuelewa. Lakini kuna urafiki ambao labda ulikuwa unauchukulia juu juu ile unaona bana huu bana vipi, lakini ukaja kuwa ndo urafiki ule, ndo urafiki ambao umekuwa na maana zaidi kwako, umeona? Sasa urafiki ni nini kwanza? Urafiki ni upendo, urafiki ni kujali, urafiki ni undugu, unaona? Yani kwa sababu undugu kuna undugu ile unakuwa ndugu wa damu na nini na nini, lakini ule urafiki unaweza ukahamia hadi ukafika ukawa ni undugu, unaona? Na ndio maana unakuta hata ndugu mara nyingi unakuta wakiwa wanaelewana sana, yani wanatoka katika anaweza akasema huyu ni ndugu yangu, lakini akazungumza pia huyu ni rafiki yangu, unajua, kwa sababu inaleta ni level fulani ya uelewa ambayo mtu anakuwa anajisikia huru kuongea na kujisikia huru kujiexpress kwa mtu mwingine. Anaweza kumwambia kitu chochote kwa sababu anategemea kwamba akishamwambia atapata feedback ambayo itamjenga, umeona? Anaweza kumwambia shida yoyote kwa sababu unajua rafiki ni mtu ambaye anakusaidia, unaona? Kwa hiyo unaweza kuwa na ndugu asiwe rafiki yako, na unaweza kuwa na rafiki ambaye sio, yani sio urafiki ule ambao tunaweza tukasema urafiki wa kukaribia kuita undugu, umeona? Sasa urafiki huu ndo nataka nijaribu kuelezea kwa sababu urafiki kwa ujumla rafiki ni yule mtu ambaye anakutakia mema kama nilivyosema hapo mwanzo. Yani mtu anayekutakia mema, anakutakia jema, ukiwa unapitia vitu fulani anakuwa anakutakia matokeo ambayo ni mazuri, umeona eh? Na rafiki kwa sababu ndio hiyo tunasema kuna rafiki wa kweli na marafiki ambao sio wa kweli. Rafiki wa kweli anakuwa pamoja na kukutakia jema, lakini kwa mfano kama ukifanya kosa au ukikosea au ukifanya kitu fulani ambacho sio, anakuwa na kukosoa, lakini ule nanili yale ile kukosoa kule kunatokana na upendo alionao juu yako, umeona? Ni kwa sababu anakupenda anakukosoa ili usirudie kama lilikuwa ni kosa ambalo nani, usirudie, usifanye kitu kile kile ambacho labda kilikuwa kinaleta shida. Lakini pia kwamba anakupenda kiasi kwamba hataki kama kuna kitu kitakudhuru, unaona? Kwa hiyo inabidi akukosoe kwa upendo ili yasikutokee mabaya yale ambayo yangeweza kukutokea, umeona? Sasa ukitoka hivyo ndo unakuta sasa inakuja discussion ya kwamba marafiki feki, unaona? Marafiki feki ni yupi, unaona? Kuna hii tunachukuaga tu hizi slogan za Kimarekani, fake friends, sio nini nini, unakuta madogo hivi kwa sababu zinaimbwa imbwa kwenye nyimbo, kwenye music videos na nini, lakini kiukweli marafiki feki wapo. Na marafiki feki kwa picha kubwa, rafiki feki ni mtu ambaye anakuweka karibu na anatumia hiyo kitu anaita urafiki, unaona, kwa maslahi yake binafsi. Yani anakuwa yeye lengo lake katika kuja katika hiyo union ambayo mko ni yeye kufaidika, sio the other way around, umeona? Na huyu rafiki feki huyu anatofautiana sana kwanza kwa sababu ya kuangalia maslahi yake, lakini pia yeye anakuwa anashiriki sana katika mambo mazuri. Unaona, rafiki feki anashiriki sana katika mambo mazuri. Ile sijui uko kipindi una furaha unakula bata unafanya nini, yeye ndo anakuwepo, umeona? Lakini ikifika kipindi cha huzuni, sijui wewe imekula kwako nini nini, rafiki feki unakuta anakuwa mwepesi kupotea. Umeona, anakuwa mwepesi kupotea kwa sababu marafiki feki, yani moja ya hiyo issue yao ni kwamba yani wewe ukitokea matatizo rafiki feki umuoni, unaona?
Na utagundua tu kwa sababu unakuta mtu kama mtu mlikuwa mnashinda wote, mna hang out wote, au sio bana, sijui labda mnacheza mpira wote au mnafanya nini vitu hivyo vya furaha furaha, alafu sasa unakuta yamekupata matatizo, huyu mtu unakuta ukimpigia simu labda anapokea vile sio kama alivyokuwa anapokea mwanzoni, yani anakuwa anajishtukia shtukia, anahisi kama vile kuna kitu kama unahitaji msaada wake, na vile vile anakuwa kama vile ana hesitate kukunani. Kwa hiyo unaona tu unagundua tu huyu ni rafiki fake, unaona, na ambao ndio hiyo issue za unafiki sijui na nani nani, umeona. Lakini unakuta pia huyu rafiki fake unakuta anakuja anajiita rafiki kwako na nini na nini, lakini moyoni amejaa uchungu ile na maumivu kama unafanikiwa, umeona. Yani kwa hiyo tuseme mtu anakuja mko naye nini nini nini, afu let's say unafanya mtihani, labda ni mwanafunzi unafanya mtihani, afu unakuja wewe umefurahi, unamuonyesha bana, hey, bana mimi nimepata A, unaona. Unakuta rafiki ambaye ukitaka kugundua kuna ufeki fulani ndani yake, utaona anakuwa hayuko, anaweza kawa fake kuonyesha na furaha, lakini moyoni anakuwa ana kauchungu fulani hivi, kwa sababu wewe umekuwa na hayo mafanikio ambayo umeyapata. Sasa hii sasa inakuja kutuambia kwamba sasa tukitaka tuelewe urafiki, ile tuelewe urafiki kiundani, inabidi ujue kwamba urafiki haunaga mashindano. Yani ukitaka kujua hata wewe ukitaka kujua kwamba ni rafiki bora kwa rafiki yako, angalia kama ukiona kwamba hushindani naye, unaona, yani akifanikiwa unafurahi, hata kama amefanikiwa kukuzidi wewe, hata kama ni kitu ambacho mlikuwa mnafanya pamoja, labda tuseme mlikuwa mnakimbia marathon akiwa namba moja, ndio unaumia kwa sababu wewe kuna ile competitive nature unataka kuna nini, lakini unafurahi kwa niaba yake, umeona. Hapo ndo utajua kwamba kuna sense ya kitu cha urafiki wa kweli. Hakuna mashindano yale destructive, kunakuwa na yale mashindano ambayo ya kujengana, umeona. Na rafiki wa kweli inakuwa, yani katika urafiki wa kweli hatusemi kwamba hakutakiwi kuwa na wivu, kwa sababu wivu watu wanafia kwamba mtu ukiwa na wivu basi sio rafiki wa kweli. Hapana. Unaweza ukawa na wivu kwa maana ya kutamani kwamba huyu jamaa na jamaa yangu huyu Jonathan au sio bana, ana gari nzuri na mimi namuonea wivu, basi unakuwa na wivu fulani constructive kwamba bana na mimi ngoja nifikie pale alipo, nitafute njia ya kuwa na alichonacho, unaona. Kwa hiyo unakuwa na wivu fulani wa mashindano kwa ajili ya kubebana, umeona. Lakini ukiwa na ule wivu ule wa kwamba ule wivu wa kushushana, sasa ule ndo dalili za urafiki feki. Kwa sababu sasa unakuwa kwamba wewe mwenzio akifanikiwa, baada ya ufikirie namna wewe na wewe kunyanyuka kufikia pale ambapo amefikia, au kumuuliza yeye akunyanyue, au namna yote kujengana, yani wewe unakuwa unafikiria kwamba unataka kumshusha au unataka kushindana ili kumporomosha ili arudi kwenye level zako, umeona. Alafu marafiki feki sasa ambao wengi nadhani wengi mnaweza mkawagundua, ambao hata mimi nimewagundua wengi sana around me, ni wale marafiki wa kupati tu. Unajua, yani mtu yani yeye mtu ni kwenye bata yupo. Yani yeye akupigia simu anakuuliza uko wapi? Yani uko kitambaa cheupe atakuibukia chapu. Umeona, au unataka kwenda kitambaa cheupe atakuibukia chapu, au unachoma mbuzi atakuibukia chapu na nini na nini na nini. Umeona? Lakini yeye kwenye shida unakuta yani hayupo. Yani ile ikitokea kwamba una tatizo fulani hivi, mjomba yeye anateleza, unaona. Kwa hiyo huo ndo urafiki feki ambao unaozungumzia, umeona, ambao ni mwingi sana. Yaani hii ukiangalia kwa nyumbani, ukiangalia na uhakika kwa Kenya, Uganda, kote huko, yani hii ndo umetawala kwa sababu watu wanataka tu yale mazuri na kuenjoy kula bata. Unaona? Urafiki ukitaka kugundua urafiki feki ni ule ambao unakuta mtu, yani kuna urafiki fulani unakuta umejengwa haraka haraka, afu especially kama wewe ndo tuseme aidha umefanikiwa au una vitu vizuri na huyu rafiki mwingine hana, utaona ni urafiki fulani unajengeka haraka haraka hivi, yani mtu anaanza kuonyesha tu dalili za kwamba anakuamini sana muda mfupi, unaanza kuona kidogo hapo kuna ufeki fulani hivi, kwa sababu urafiki wa ukweli ule unachukua muda sana kuujenga, unaona? Yani na inachukua muda kwa maana kwamba kwa sababu ndo inabidi mpitie phases tofauti tofauti ili mjue kwamba katika hizo phases tofauti tofauti mna compliment vipi, yani kila mmoja anamcompliment mwenzie vipi, unaona. Lakini urafiki tu kwamba bana haraka haraka sijui nini, bana papa mtu unakuta sana sana unakuta labda, au hata kama ni wewe ukiona unajisikia kwa sababu mtu fulani ana vitu fulani unajisikia haraka haraka uanze kuwa rafiki yake, Wewe mwenyewe ni fake, umeona? Kwa hiyo inabidi ujiangalie, kwa sababu marafiki feki tusiangalie tu hivi unavyozoea marafiki feki unakazana tu kuangalia watu wengine, lakini ujiulize na wewe kwa watu wako waliokuzunguka ni rafiki feki, kwa sababu unaweza kukutana na wewe ndio yani ndo feki mkuu. Kubwa la mafeki. Umeona bana? Kwa hiyo ukiona kwamba unaanza kutamani vitu vya mtu kabla yani sana sana unatamani kuwa na urafiki na mtu kwa sababu ya vitu alivyonavyo au power alionayo au kitu, ujue tu wewe ni fake, au kama ni mtu anakujia kwa design hizo, basi ujue wewe ni rafiki fake, au sio? Fake friends, au sio? Na fake friends au marafiki ambao si wazuri, yani marafiki si wazuri, utaona tu kwamba kwa sababu kuna rafiki ambaye ni fake, ambaye ile tu kabisa ana pretend kwa sababu anataka mazuri kutoka kwako, lakini pia kuna marafiki ambao sio wazuri, ambao unakuta ni kwamba urafiki toka umejijenga unakuta ni kwamba unasababisha matatizo kwa njia moja au nyingine. Yani unakuta mtu labda kuna rafiki yetu mmoja hivi, yeye toka yani ukikutana naye kila siku ana shida tu, yani shida zake na shida zake ni za muhimu kishenzi kuliko shida za watu wengine. Unakuta mtu umekutana naye tu afu yeye muda wote ana shida na shida zake ni muhimu kuliko za watu wengine, na unaona kabisa yani hazingatii shida za watu wengine, ila za kwake ni kwa anakuwa ni kama sumu hivi kwenye maisha. Unakuta mtu ameingia kwenye maisha hivi afu unakuta tu maisha yako yanaanza yani unaanza kwa sababu sasa wewe labda ni rafiki bora, si ndio? Unajaribu kumjali, unakuja kugundua kwamba hata umjali vipi, yani hakuna mwisho utakofikia, umeona? Urafiki ule wa kweli sasa, urafiki wa kweli ni ule urafiki ambao unakujenga, unakufanya uwe bora. Yani kabla ya kukutana na mtu ulikuwa uko namna hii, baada ya kukutana na mtu ambaye ndo rafiki sasa, unakuta kuna vitu kabisa unaweza ukaona kwamba mimi nimekuwa bora kwa kitu hiki, nimekuwa beta katika kitu hiki, nimekuwa beta katika kitu hiki, na hivyo vitu unaweza kabisa kuviassociate na huyo rafiki kwamba huyo rafiki kanijenga au kanishauri au kafanya. Yani kuna vitu moja mbili tatu nikiviweka hivi naona kabisa vinatokana na mimi na urafiki wa huyu rafiki yangu ambaye namuona ni rafiki wa kweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye unakuwa una rely on, unaona, kwa hata maisha yako unaona kabisa yana move kwenda mbele kutokana na urafiki ulionao na huyu rafiki ambaye ni wa kweli, au sio? Na utagundua kwamba rafiki wa kweli hata kitu kidogo katika maisha yako, hata kitu kidogo yani, hata kitu kidogo ambacho kilitokea, rafiki wa kweli atakuwa anakumbuka, unaona? Yaani itafika labda tuseme itafika birthday yako, unaona? Mtu atafika labda tuseme, si wa Afrika kitu kimoja cha ajabu, hatuna utaratibu wa hatunaga hizo issue za kupeana zawadi ambao sio kitu poa, ilibidi tu tunapeana zawadi kwa sababu zawadi ni nzuri kishenzi. Lakini katika zawadi kwa mfano kwa wenzetu ni kwamba unakuta labda wewe sasa hivi mwezi huu ukazungumzia labda tuseme labda ukasema ukataja kiatu fulani ambacho unakipenda. Labda ukataja labda Nike, sneaker fulani Nike hivi, umeona? Alafu baada ya miezi 6, 8, 9 yani unakuta mtu kakumbuka kakununulia kile kitu au kitu kidogo kidogo tu, yani vitu sio lazima viwe vikubwa, lakini viwe vitu vidogo vidogo ambavyo vinatokea katika maisha yako. Unakuta mtu yani kumbukumbu zipo, watu wanaona kwa sababu ni watu ambao wana invest katika maisha yako, yani anakuwa anaangalia nini kinachotokea katika maisha yako siku hadi siku, umeona? Na unakuta kwamba ni urafiki fulani ambao haujajaa kiki zile za kwamba yani kutafuta sifa hadharani au nini, au kwamba kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa anakupa mazawadi au ana rafiki, unajua marafiki wale wakupa mazawadi anafika eti sio anakupa sio gari au anakupa nini, lakini unakuta kumbe hivyo vitu vyote anakupa aidha ili aje akuseme, kwa sababu si unakumbukaga zile watu unakuta amepewa kitu afu baadaye mtu anatoka anaenda, kwa sababu anatumia kama kiki. Sasa hizi kwa watu hao maarufu maarufu, taenda yule mimi nimemnunulia gari, yule sio nimemnunulia. Kwa unaona sasa hivi vitu sio haviko genuine, yani anakuwa anakupa ili atafute kiki au atafute sifa hadharani, lakini utaona mtu ambaye ni rafiki kabisa kabisa, rafiki yule wa kweli, unaona kwamba anafanya vitu ambavyo hata hataki kujionyesha yani, unaona yani kama anakufanyia wewe au anafanyia familia yako, anafanya kwa kutojionyesha, sio kwamba ile kwa kufanya kwa masifa masifa, umeona? Ni watu ambao hata kama ukifeli au ukimbwela, tuseme sasa tutumie lugha ile Kiswahili chetu kile, ukimbwela, hawakai nyuma yako, hawaji nyuma yako na kuanza kukucheka au kukusema na watu wengine ambao labda ni wabaya kwako, kwa sababu Kwa sababu marafiki feki ni kwamba anafika siku ana hivi, anakuonyesha hivi, anaweza akakuonyesha kwamba anakujali na nini na nini, alafu baadaye anaenda pembeni anaanza kusema, "Oh, huyu unajua, afu mimi ndo najua, namjua sana kwa sababu mimi ndo rafiki yake. Unajua huyu alivyo hivi bana, huyu akilala usiku anakoroma sana. Umeona bana?" Watu wanaanza kuona bana, da bana, tovuti anakoroma. Hatuamini maisha yetu sisi kwamba jamaa anakoroma. Umeona bana? Kwa hiyo yani unakuta mtu anakuja nyuma ya pazia, yeye anakuwa yuko anakupakazia, anaongea vitu vya ajabu, lakini huko anakuja ana ile fasadi ile, ana fake ile fasadi, kujifanya rafiki, umeona? Kwa hiyo ni watu ambao marafiki feki ni watu ambao unaenda unamwambia siri yako, unaona, kesho yake unakuta imesambaa, umeona? Yani rafiki kabisa, rafiki wa kweli, kama ulikuwa una siri na siri ni siri ambayo inakuaffect sana au ni siri ambayo ina maana kubwa kwako, rafiki wa kweli hawezi akaitoa, umeona bana. Lakini ukishaona tu mtu wewe unaenda kila ukimwambia kitu kimetoka, ujue wewe huyo sio, umeona? Au sio lazima awe fake kwa maana ya kwamba nini, inawezekana ni kwamba tu mtu wa kumpuzia, mchukulie ni kwamba tu kama mkikutana mnakunywa bia moja mbili, unaachana naye, yani kwa hiyo usimuweke sana karibu, umeona? Umeona? Na sisi wa Afrika tuseme au wa Tanzania wa nini, unakuta mtu una rafiki. Nakumbuka kuna kipindi nilifungua Facebook yangu, jamaa mmoja anaitwa Simon akaichungulia hivi, akaniambia, wewe una marafiki 2000. Yaani watu 2000 umewajua vipi? Lakini nilijaribu kuelezea nikasema kwa sisi kwa Afrika, kwa sababu tuko na hiyo extended family na tuna culture fulani ya kujuana, kwa hiyo unakuwa tuna utaratibu fulani ambao uko tofauti. Lakini kiukweli ni kwamba wale sio marafiki, unaona, ni watu umewajua. Na ukiangalia kwenye cycle nyingi watu wengi wanafikiri ana marafiki 20. Yaani ni vigumu kuwa na marafiki 20, umeona? Yaani ni vigumu kuwa na marafiki 20. Yaani ukiona una marafiki 20 ujue basi utakuwa labda na marafiki watatu au wengine ni watu mnajuana. Na hii ndio inatakiwa watu wajue kutofautisha kwamba kuna watu unajuana nao na kuna watu ni marafiki zako. Na mara nyingi ni vigumu sana kukuta mtu ana marafiki zaidi ya 10. Yaani ni vigumu. Yaani wewe unaweza ukajidanganya una marafiki zaidi ya 10, lakini marafiki siku zote yani ni watatu, wanne, watano, unaona. Na unaweza ukawepo hata katika group ya watu 10. Lakini ukakuta mara nyingi kama umeweza kugundua katika haya magroup, hata magroup ya WhatsApp, unakuta mko group pamoja, sio mmesoma, sio mmewachoma maandazi wote, sio nini nini, mna group yenu pale. Lakini utakuta kuna mle mle kwenye group kuna watu ambao wanawasiliana ili zile wawili kwa wawili au watatu kwa watatu sana kuliko ambavyo yale mawasiliano yote ya group. Kwa hiyo kunakuwa na ile group watu unawajua, lakini kuna marafiki, na marafiki siku zote wanakuwa wachache. Na ni vizuri uwe na marafiki wachache kuliko kuwa na marafiki wengi ambao ni fake. Umeona? Na utagundua marafiki feki, yani marafiki feki ukifika kipindi ambacho wanakuhitaji, yani wanakuwa ni bonge la watu, yani wanakuwa ni bonge la watu kwa sababu sasa muda huu wao ndo wanakuhitaji. Unaona? Kwa hiyo akiwa anakuhitaji, yani unakuta rafiki feki yani anakuwa yani kila kitu yani anakuuliza hivi yani bana vipi na nini na nini, lakini ikifika kipindi sasa ambacho wewe ndo unamhitaji yeye utamgundua tu, yani utaona tu mpwa anateleza kama kambale yani. Oya, namba hazipatikani, simu umeona, WhatsApp tiki moja, unaona yani marafiki wanakuwa umeona. Na sio kwa sababu sometimes inawezekana labda sio kila wakati ambapo hutampata au vipi. Inawezekana mtu mwingine hajampata, ametingwa, mambo yamekuwa kibao, kwa sababu mambo na yenyewe dunia hii mambo kibao. Mtu katingwa na yenyewe unaweza kukuta ana matatizo yake. Umeona? Kwa hiyo sio kitu unakipima kwa wakati mmoja kwamba eti bana, jiona sijui nilikuwa nani jana nimempigia simu, mimi nilikuwa na shida hajapokea na nini na nini. Inabidi pia umpe benefit of doubt kwa sababu inawezekana ni rafiki mzuri, ila sasa naye kipindi hicho labda aidha anapitia vitu vyake mwenyewe au naweza kusema ukiacha kupitia vitu vyake mwenyewe unaweza kukuta labda tu yani katingwa au vitu fulani na nini. Kwa hiyo inabidi uchukue factors nyingi nyingi afu uzicombine pamoja ndio uje uconclude kwamba huyu jamaa huyu kuna ufeki ndani yake au ni rafiki wa kweli. Umeona? Na marafiki wa kweli ni yule ambaye unatoka zako mko naye kama Mnaweza mkaanza naye kwenye shida wote, yupo, umeona? Labda wewe mambo yako yakaenda poa, ukawa umepata labda sijui whatever, yani hela au kitu chochote, yani maisha yako yamekuwa poa zaidi, anakuwepo, yuko pale, umeona? Na ikatokea tena labda umeporomoka, anakuwepo, yupo, yani anakuwa hakuachi. Yani ukipanda rafiki wa kweli anakuwepo, ukishuka rafiki wa kweli anakuwepo. Na watu wa hivyo, yani ukiweza kupata watu wa namna hiyo, yani waweke karibu, yani jaribu na wewe kuwapa exactly vile wanavyokupa, kwa sababu ni rare. Yani unaweza ukaona vipi, unaweza ukahisi tu umezungukwa zungukwa na watu ukahisi una marafiki. Halo. Yani I say chura ni wengi kuliko samaki, amini usiamini. Kwa hiyo ni kitu ya kuwa tu makini kwamba okay, huyu mtu unaona kabisa yeye ikienda hivi anaenda hivi, ikienda hivi anaenda south. Kwa hiyo mtu kama kuna mtu ana invest na anafanya hivyo kwako, yani jaribu na wewe kuinvest na kufanya hivyo kwako, kwa sababu ni kitu rare, ni kitu cha muhimu kishenzi kuwa nacho. Unaona? Kuna ile pia katika urafiki wa ukweli kuna ile katika kuongea sasa, katika kufanya mazungumzo, unaona, kwa sababu kuna yale mazungumzo ambayo mtu mnakuta mnafanya, yani yanakuwa tu yamejaa drama tu, yani unajua, yani mazungumzo tu ya drama, yani hivi hivi kilichojili au hivi hivi au unajua, yani ili mradi tu, yani ile kuzinguana, unaona. Lakini unakuta marafiki wa kweli mara nyingi unaweza mkakaa mkazungumza mazungumzo ambayo ni deep, mnaweza mkazungumzia mahusiano, umeona, mambo ya familia, vitu vile ambavyo mnapitia, ambavyo mnaweza mkabadilishana na nili mawazo, umeona. Lakini sio tu issue za drama kama hizi unaangalia hizi urafiki za kwenye reality TV, watu wanafikiri ni ukweli, eti mara huyu sikamwambia huyu sikamchukia sijui nini nini. Stupid ass. Yani ni upumbavu, kwa sababu urafiki wa kweli ni urafiki ambao kuna wakati unafika naambia, oya, mwanangu, da se nimeamua kufanya hivi, vipi wewe unaonaje? Jamaa anakuambia, da mwanangu, hiyo mieyusho au hiyo kitu unaofanya ni sahihi, umeona. Kwa hiyo kuna ile namna fulani ya kufanya mazungumzo ambayo yako deeper kuliko tu haya mazungumzo ambayo yanakuwa tu yako yani shallow shallow tu, unaona. Na kuna wakati wa kufanya mazungumzo ambayo yako shallow. Mimi hivi juzi kati nimekutana na marafiki zangu tu, yani unakuta ukiangalia ukicategorize unakuta kama asilimia 60 tumeongelea vitu vya masiara masiara tu, wewe piga story, lakini at least kuna asilimia kama 10 15 tumekaa tumeongea vitu ambavyo ni deep, ambavyo vinahusiana na familia, vinahusiana na maisha yetu, umeona. Na marafiki feki ni yani ndo yani ni wamebobea kwenye unafiki, eh? Marafiki feki ni wanafiki kwa sababu yani marafiki feki ni kwamba yani hapa hapa kwenye unafiki hapa itabidi niongelee kwa upana zaidi, kwa sababu unafiki kwa maana hii, yani mnaweza ukaongea naye kitu hiki rafiki, wewe unahisi ni rafiki yako, unaongea naye kitu hiki, anatoka anaenda kuongea na mtu mwingine, anasema umesema hivi. Na hii mimi imeniathiri tu, yani imeniathiri sana, sio zamani sana, hivi karibuni tu imeniathiri, ambapo yani unakuta mtu unaongea naye kitu hiki na anaonyesha kabisa dalili ya kwamba mmeelewana, wewe na wewe unajua ni rafiki yako, huyu rafiki yangu huyu tumeelewana hivi. Anatoka anaenda sehemu nyingine, anaenda anabadilisha kile ulichoongea kabisa ili uonekane sehemu nyingine mbaya. Umeelewa? Sasa ndo unakuja unaanza kujiuliza sasa, sasa urafiki gani huu rafiki yangu? Eh? Na urafiki na marafiki wa namna hiyo ukiwa confront, ukienda kuwafuata ukawaambia, wengi wao wanakuwa wanapata mahasira, wanakuwa na hasira. Yani yeye anakuwa na hasira, mtu ambaye yeye ndo amefanya kitu cha ajabu anakuwa na hasira kuliko wewe uliofanyiwa kitu cha ajabu. Eh? Unaweza ukarushiwa hata ngumi rafiki yangu. Eh? Kwa hiyo unakuta kwamba mtu unajiuliza sasa bwana huyu vipi? Sasa hiyo ndio tunaita unafiki, kwa sababu unakuta ni unafiki, kwa sababu kama wewe kweli ni rafiki wangu ukweli, eh? Kwa nini ubadilishe narrative yani ya kitu tunachoongea? Kwa nini ubadilishe ukiweke ili nionekane mimi mbaya au ili aonekane rafiki yako mbaya? Umeona? Yaani wewe una gain nini rafiki yako akionekana mbaya? Na ndio ujue hapo kwamba hakuna urafiki, ni unafiki. Na ukiona hiyo kitu ya unafiki namna hiyo, mbio, yani kuwa wa kwanza kutoka anduki, kwa sababu hapo maana yake kuna ufake fulani kwenye hayo maisha, umeona? Kuna ufake fulani kwenye huo urafiki. Na wengine unakuta kwamba anakuwa na wewe kama rafiki kwa sababu tu wewe unamsaidia. Yani ule msaada wako wote unaotoa, yani au faida yake kutoka kwako yoyote ambayo inatoka kwako kwenda kwake, itavoisha ujue na issue habari nyingine zote zimeisha. Kwa hiyo hata unapokuaga na marafiki sasa, kama wewe umefanikiwa kidogo na Una kamfuko kidogo kimetuna na nini, uko vizuri, hakikisha unakuwa makini, kwa sababu marafiki zako wengi wewe unaweza ukahisi ni marafiki, kumbe wako hapo kwa ajili ya nanili ya ku benefit tu, umeona? Yani bila wewe kuwapa hicho chochote unachowapa, basi wanaweza wakapotea usiamini, unaona? Na kwa hiyo urafiki wa kweli unakuwa hauna maslahi binafsi, unakuwa na maslahi ya timu kama ya urafiki yani, umeona? Kwa hiyo kama kitu chochote unafanya, unafanya kwa ajili ya urafiki, haufanyi kwa ajili yako binafsi, yani haumtumii rafiki yako ili wewe ndo unanili, hapana. Inakuwa ni kwamba unafanya kwa alafu ili unanili, umeona? Ukishafanya unafanya ili sasa rafiki yako naye ya benefit, umeona? Na kwa ambao mnaamini, ambao watu wanaamini na wanaamini katika maombi na nini, ni kwamba unakuta marafiki wa kweli ni yule mtu ambaye unakuta ndio ile anasema bana tofauti mimi nakuombea, umeona? Na kweli sio anasema kwa sababu kuna hii kitu si nakuombea, kila mtu anasema nakuombea, nakuombea. Ukimuuliza lini amemuombea mtu yani asilimia 95 ya mtu akisema nakuombea, yani we hata ikiwezekana moyoni mwambie pumbavu, kwa sababu hawaendi kuomba. Yani sio kwamba eti ataenda kukuombea nini, lakini kuna wachache labda inawezekana kweli anapokuombea, hata ile tu anavyosema nakuombea, nitakuombea au nakuombea, anakuwa anamaanisha, unaona kwamba bana anakutakia mema, japokuwa haendi kuomba kama kuomba au kupiga dua kama kupiga dua, umeona? Na marafiki wa kweli utakuta kwamba hata usiposema kitu, yani kwa mfano, yani labda una shida, una tatizo, sio lazima uende umwambie kwamba bana Michael bana nina shida na nini na nini. Rafiki wa kweli utakuta tu akiona anaona kwamba huyu jamaa yuko sawa, anakuwa yeye ndo wa kwanza kukuapproach kwamba bana vipi, kuna chochote unapitia, unaona? Lakini watu ambao ni fake, yani unakuta yani mpaka umwambie, yani unaweza ukawa yani umedepress yani kabisa, unaonekana unaenda depression na mambo yanaenda, yeye anakuja tu as long as unanunua bia unanunua nini, yeye unamuona yupo tu, unaona? Na hao marafiki fake unakuta yani mara nyingi anaona akiona unafanikiwa yeye anaona kwake kama ni tishio, unaona? Kwa sababu lengo lake sio wewe unani ufanikiwe, lengo lake ni yeye mwenyewe, umeona? Wengine hawataki hata ukue kimaendeleo au ukue, yaani anataka uwepo pale pale ulipo, kwa sababu na hiyo urafiki fake. Sasa wengine, kwa sababu unaweza kukuta yeye ndo amefanikiwa na anataka uwepo pale ulipo, kwa sababu anaona kama vile atakupeleka peleka tu. Ndo hizi nilikuwa nazungumzia. Unakuta mtu mwingine labda unakuta watu wanamchukulia labda yeye tena sijui ana heshima au ana hela au ana nini nini nini. Kwa sasa anataka watu wengine wote muwe hapo chini, ili sasa yeye muwe mnamuona big boss, umeona ile fulani mnamchukulia yeye kama yuko juu, au yani ile anataka yeye abaki pale juu, nyewe muwe huku chini, yani ili muendelee kumkweza, unaona? Kwa hiyo unakuta ni urafiki fulani ambao uko fake, unaona? Na unakuta urafiki wa kweli kuvunjika na kwa vigumu, unaona? Yani kama mtu ni rafiki yako wa kweli, mnaweza mkapishana na nini, mnaweza mkakorofishana, anaweza akakukosea, anaweza akafanya kitu, na unajua rafiki yako labda amepiga chombo, amelewa, kuna vitu amefanya, lakini kesho yake unagundua tu huyu ni rafiki yangu, yani unaona? Kwa hiyo utajikuta na urafiki wa kweli utakuta yani hata kama mmepitia katika shalambwanda ya kawi ya kutaka kugombana au kutaka nini, kesho yake mnakuta mnaongea. Lakini utakuta ukitaka kugundua kwamba kulikuwa na urafiki fulani wa kinafiki hivi, unakuta yani mkishazinguana hivi unakuta sasa hata we mwenyewe moyo ule wa kusema urudi uanze kuanza kuongea na huyu mtu, unakuta huo moyo haupo, uko mbali, umeona? Au na yeye mwenyewe kwa sababu labda inawezekana alikuwa anajijua ni fake au vipi, kwa hiyo unakuta na yeye mwenyewe pia unakuta tu yani ile yani inakuwa vigumu, kwa sababu sasa unajua ufeki na unafiki ukisha wewe ambaye sasa unaonekana uko na rafiki feki, ukisha uonyesha kwamba na ufeki na unafiki, inakuwa vigumu kurudi na kuumeza tena, unaona? Na wengine utakuta marafiki ambao wanakuwa fake ni kwamba sio yani ukiachana tu na ile kwamba eti sijui labda mambo ya tumezungumzia mambo ya finances na kufanikiwa na nini, hapana. Kuna pia kuna exposure tu, unakuta mtu yani mtu kwa sababu labda una exposure fulani anataka naye a ride the wave, umeona? Kuna marafiki wa selfie wale, mimi naitaga marafiki wa selfie wale. Yani ni rafiki yule tu kwamba oya njoo anafika hivi atashare share, utaonekana mko wote nini nini, lakini urafiki wake unakuta hautoki moyoni ile kwamba bana yeye ni rafiki wa dhati, unaona. Na urafiki ule wa kweli, urafiki wa kweli unaimarika kutokana na changamoto. Yaani mnavyopitia changamoto ndo urafiki unaimarika, lakini urafiki feki mkipitia changamoto unaivunjika. Umeona? Kwa hiyo utaona hivyo yani. Kwa mfano kama wewe uko na mshikaji hivi mnajuana, wewe rafiki yako nini nini nini, afu unakuta wewe ukipitia changamoto unakuta jamaa ndo ile mara kidogo mara amepotea hivi na hivi, ujue sio. Lakini ukiona kwamba unapitia changamoto na mtu ambaye unamconsider ni rafiki yako ndo anakuwepo yuko pale na wewe, basi jua kwamba hapo sasa huyo umepata rafiki wa kweli, unaona? Kwa sababu rafiki wa kweli atatumia sana neno samahani, umeona? Utagundua hiyo rafiki wa kweli atatumia neno samahani akikukosea, na ukimwambia kwamba wewe umekosea atasema samahani, umeona? Huyo ndo rafiki wa kweli. Rafiki ambaye sio wa kweli, ambaye ni fake, ukimwambia bana samahani au umenikosea mjomba hivi hivi, atalipuka. Yaani atataka tena kuprove kwamba yeye yuko sahihi zaidi. Unaona, huyo ni fake kabisa, tupa kule. Na rafiki wa kweli anasema, rafiki wa kweli anasema asante. Unaona? Yaani kama utakuwa umemsaidia kitu, umetoa kitu, atasema asante. Fake hawezi akasema asante. Utagundua tu. Wana tabia ya kusahau, yani watu fake wana tabia fulani ya kusahau fadhila. Yani unakuta mtu umemfanyia fadhila anasahau, lakini rafiki wa kweli atakumbuka siku zote kwamba bana, jamaa alinifanyia hivi na hivi, unaona, jamaa alinifanyia hivi na hivi. Hata kama hatasema ile sio kwa kushukuru ile, kwa nini? Kwa sababu pia wewe mwenyewe sio kwamba wewe unataka ushukuriwe tu kila mara, hapana. Lakini kuna namna mtu unakuta tu anaonyesha kwamba ana recognize kitu ambacho umemfanyia. Umeona? Na ukiona mtu rafiki wako wewe unafanikiwa, unaenda kwa uko excited, unaenda kumwambia bana, nimenunua nyumba, au bana nimenunua gari, nimenunua baiskeli, au bana nini, nimefanikiwa kuchaguliwa chuo hiki, au nimefanikiwa kupata hivi visa ya kwenda huku. Ukiona hashangilii, hiyo tayari ni red flag, inabidi ujue sasa huyu kuna ufake fulani. Yani inabidi ashangilie. Kuna rafiki anashangilia, utafikiri yeye ndo amepata hicho kitu. Yani hadi unajua kwamba, yani mimi ningemtolea mfano rafiki yangu mmoja, lakini acha tusitaje names, lakini kuna rafiki yangu mmoja ambaye nikitaja mafanikio yao, yani kwamba bana nimepiga hatua hii, yani yuko excited kuliko hata mimi, unaona? Unaona? Na kama labda wewe ni maarufu, labda una jina kubwa kidogo, utaona kuna watu wengine atakuwa rafiki yako ili tu atumie jina lako kujinufaisha, au mimi rafiki wa Taita, mimi rafiki wa nani bana, hivyo. Yani kwa hiyo hakuna urafiki wa kweli, ila ni kwamba tu anataka kutumia jina lako ili aonekane kwamba ni yeye yuko karibu naye. Kwa sababu marafiki wa kweli anaweza yani marafiki, tunasema marafiki wa kweli husaidia bila kujisifu. Yani kwa hiyo anakupa msaada, ndio ile anasema unajua tenda wema nenda zako. Rafiki wa kweli atakusaidia na hajisifu kwamba amekusaidia. Atakutoa, atakunyanyua kutoka sehemu moja ili unyanyuke na hatajisifia. Umeona? Alafu sasa katika unafiki sasa, marafiki feki, kuna hii issue ya nanili. Ile mimi naitaga kauli moja nasema ondoka usemwe. Unakuta mpo group, yani umefika marafiki ukinyanyuka tu basi anakaa anaanza kukusema. Umeona, akinyanyuka mwingine anasemwa. Yani huyu ndo unajua sasa. Na ukiona mtu amefika afa anajitambulisha rafiki afa anaanza kumsema mtu ameondoka, jua hapo kuna issue. Umeona? Yani jua hapo kuna issue. Na ndo anakuwa wa kwanza akikusaidia, yani anakuwa wa kwanza kusema huyu bwana mimi nimempa kitu hiki na hiki, huyu bwana nimemfanyia hivi na hivi. Umeona? Umeona? Na wengine unakuta kwamba anajaribu kukupiku baada ya kutaka kushirikiana. Yaani ikitokea kama kitu mnafanya au kitu unafanya, yani baada ya kusema kwamba bana sasa tushirikiane ili issue to succeed, lakini unakuta yeye anakuwa yuko kama vile anashindana na wewe. Unaona? Na sio kuna nili, sio na sio kushirikiana na wewe. Umeona? Kwa hapo nayo ni red flag, unajua tu hapa kuna ufake fulani katika huu urafiki. Kwa urafiki wa kweli ukiangalia sasa kwa undani kwa jinsi tulivyozungumzia hapa, unajengwa na maadili, unajengwa na moyo, unajengwa na upendo. Umeona? Wakati urafiki feki ni kama vile, yani ni kama vile kivuli, yani wapo ukiwa kwenye jua au sio bana, yani jua likiwa linakushine kivuli kinaonekana, lakini mwanangu jua likizama tu kivuli kinapotea, kwa sababu yani muda wa kushine wanatokea marafiki feki, lakini muda ambao sio wa kushine wanasepa, kwa sababu muda huo wenyewe kwao wanakuwa hawafaidiki. Unaona, cha muhimu kwao ni kufaidika wao. Umeona? Wengine hadi wanaweka mipaka kwenye urafiki, yani kwa faida zao. Yani unakuta kwamba yani Unaona kabisa yani urafiki wenu unavyoenda, unaona tu ni katika vitu ambavyo vinamfaidisha yeye. Yani ameshaweka mipaka. Kwa hiyo vitu ambavyo vinakusaidisha wewe, vinakufaidisha wewe, unakuta hamfanyi. Umeona marafiki yao na wako wengi kishenzi, unaona. Kwa hiyo ukiweza kuachana na hao marafiki feki, watu wengine wanasema oh bana, yule jamaa sasa hivi haongei na huyu jamaa, kama hawajui. Kumbe kufanya hivyo unajiokoa kisaikolojia, kwa sababu yani ule sasa muda ambao ulikuwa unatumia kushiriki katika huu urafiki feki ni muda ambao ulikuwa unakukost kisaikolojia. Kwa hiyo ukiachana na marafiki feki na unabidi unakuwa umejiokoa kisaikolojia, na inabidi yani wa embrace zaidi marafiki ambao wanaheshimu mipaka yako, marafiki ambao wanakuheshimu wewe, wanaheshimu wewe na malengo yako, wanaheshimu nini unafanya, unaona, na nini unataka kufanya, unaona. Na marafiki wa kweli sio wale ambao, yani marafiki wa kweli utagundua hawakusifii kwa kila kitu. Yani kama una kitu ukimbwela watu wanakuambia ukweli, unaona, na unaweza ukakasirika, lakini ukagundua kwamba huyu mtu ananiambia ukweli. Na mtu akiwa anakuambia ukweli, mimi nikwambie, mtu akiwa anakuambia ukweli usimchukie. Tatizo letu sisi wengi ni kwamba mtu akiwa anasema ukweli ndo anachukiwa au anawekwa katika kikundi, atawekwa yani yeye atakuwa outcast. Lakini kumbe yeye ndo anawasaidieni. Yani mtu anayesema ukweli ndo anawasaidieni, kwa sababu ndo mtu anayesema ukweli ndo ata identify marafiki feki. Umeona? Kwa sababu si ameshazoea kusema ukweli, atasema tu huyu feki, huyu feki na nini. Unaona? Kwa hiyo unaweza mkahisi kwamba oh hivi hivi, lakini kumbe mmezunguka na mafeki watupu, alafu unakuta kwa hiyo ni msaada wa kisaikolojia, unaona? Kwa sababu urafiki wa ukweli, kwa nini nasema ni msaada wa kisaikolojia? Urafiki wa kweli haunaga kulazimishana. Unaona? Haunaga kulazimisha. Ukiona unalazimisha lazimisha urafiki huo ni fake. Yaani ukiona kwamba inabidi kuna vitu usiseme ili muendelee kuwa marafiki, eh? Kuna vitu usivuke, sijui kuna mipaka usivuke ili muendelee kuwa marafiki. Sijui huyu yuko hivi, kwa hiyo mimi sitaki kufanya hivi ili tuendelee kuwa marafiki. Ujue basi wote wewe fake na rafiki yako ni fake. Kwa hiyo ni mafeki kwa mafeki, labda ndio inakuwa sasa real sasa sielewi. Kwa sababu marafiki wa kweli wanakubali makosa. Marafiki feki hawakubali makosa, eh? Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ukiona tu mtu, hiyo ni red flag. Ukiona mtu hataki kuambia ukweli, bana. Eh? Unaona? Na marafiki wa kweli mara nyingi yani hawataki kujua kila kitu chako. Yani sio kwamba yeye kila sana anataka ajue kila kitu kinachoendelea na wewe. Huyo ukiona hivyo ni mbea mbea, anataka ajue kila kitu ili aende kukusema. Marafiki wa kweli kuna wakati mwingine anakuwa hata hajui nini kinachoendelea, anaweza akakutafuta tu pale ambapo anajua mnahitajiana, unaona? Kwa sababu urafiki wa kweli inatakiwa ni huo ni urafiki ambao unaleta amani, unaona? Urafiki ambao ni wa upendo. Wengine wanajifanya wako busy muda wote bila sababu, mtu tight unamhesabia rafiki, basi yeye yuko tight tu, yuko busy tu, umeona? Marafiki wa kweli wanakufuatilia hisia zako, unaona, wanaangalia, wanakuangalia tu. Yani sio lazima yani rafiki wa kweli awe na rafiki wa kweli kwa sababu ya jinsi unavyoonekana au jinsi ulichonacho. Yani ni hisia. Anafuatilia hisia zako, anaona kabisa sasa hivi akiona kwamba ndugu yangu anaenda chini au nini emotionally, anakuja kukusaidia. Umeona? Na kunakuwa na historia ya kuaminika. Unaona kabisa huyu mtu ukiangalia anaaminika, yani umeona? Sio ile kuaminika aminika fake. Kuaminika kama kuaminika. Unaona? Kwa sababu ndio ile muda mwingine mtu anaweza akawa anasema anaaminika tu. Umeona, kumbe ufeki feki umejaa, umeona? Na hawa marafiki feki ni wazuri kwa vibe yani. Fika mtu ana vibe yani fresh yani pa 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 mko zenu ba. Marafiki feki wanakuwa na vibe kishenzi. Unakuta mtu ana vibe kinoma. Wazuri sana. Unaona, wazuri sana kwa nani? Lakini kwa mambo ya msingi marafiki wa kweli, marafiki feki unakuta unakuwa hawapo, unaona? Na marafiki wa kweli hawafanyi ujihisi mdogo au ujihisi nanili. Unaona, marafiki wa kweli wanakufanya ujinyanyue, ujisikie proud, ujisikie kama vile unaweza, unaona? Unaona, kwa sababu kiukweli urafiki feki ni gharama ya kihisia. Yaani ile nikisema gharama ya kihisia sio kama unanielewa. Kwa sababu unakuta unawekeza, yani emotionally ile kwa hisia zako unawekeza, unawekeza, afu baadaye unakuja kugundua yani umewekeza muda na nini kwa mtu ambaye yani ni bure kabisa, umeona? Ni bure kabisa. Yani. Kwa hiyo ni muhimu sana hii issue ya urafiki, ni muhimu sana Kuwa makini na pia sio kuchagua tu yani si hivi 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 au kukubali tu kila kitu au kukubali tu kuwa na jopo la watu bila kujua kwamba je, hawa watu ni kweli wako na mimi au wako kwa mipango yao. Umeona? Kwa hiyo ndio urafiki wa ukweli, urafiki feki na nini na nini. Je, wewe ukiangalia kwenye cycle yako umezungukwa na marafiki wa ukweli au umezungukwa na marafiki feki? Na je, ushawahi fikiria kwamba katika hao marafiki unaohesabia 20 inawezekana kwamba wawili tu ndo marafiki zako au wengine ndo ni watu unawajua? Unaona, je, ushakuwa na watu ambao umewahesabia ni marafiki real, alafu baadaye unakuja kugundua ushakutana nao ambao unakuta yani umekaa hivi yeye pembeni anakusema au unaenda unamwambia hivi yeye anasema kitu kingine. Na ukikutana na situation kama hizo una deal nazo vipi? Kwa sababu mimi binafsi mimi nikikutana na situation kama mimi nikikukuta ni fake tu mimi na kudelete tu faster. Kwa sababu maisha yenyewe haya mafupi, utakaa unabembeleza watu wawe marafiki zako, yani maisha yani I say watu wenyewe kwa sababu maisha hivyo mafupi. Kwa mfano kama hivi sasa hivi watu tuna miaka 40 kwenda mbele, si ndio? Mara nyingi sijui tunafikiriaga tu kama tutaishi hadi miaka 100, ambayo ni upumbavu. Watu wengi sana hawafikishi miaka 100. Kwa hiyo watu wengi sana wanakata upepo miaka 80, tuseme yani wale ambao tunasema wameishi sana. Yaani wanaoishi miaka 90 ni asilimia ndogo sana na 100 ndo kabisa, umeona? Kuna maana ukishafikisha 40 hapo ushavuka nusu ya umri wako almost. Yaani umeshavuka nusu ya umri wako kwa asilimia kubwa ya watu. Wewe umebakisha muda mchache kishenzi. Sasa huo muda mchache tumia wisely. So usiwe muda wa kuanza kuhangaika na marafiki ambao ni fake. Na marafiki fake piga chini. Au si? Twende tu like kama tunaona hii point iko poa, tu subscribe na nini na nini, share, tujaribu kusubscribe tufikishe angalau subscribers 2000. Tovuti. Naona bana.